Naitwa Msele Muhammad Amari, niko hapa katika kijiwe cha Barcelona na ni mpenzi na mkereketo wa Simba Sport Club. Yeah. Kama kawaida yetu leo takribani tuna miaka 7 na kitu hivi. Mambo yetu sisi ni valu valu tu, hakuna wasiwasi. Sisi kujipanga kwetu ni kawaida yetu, kwa sababu kila mwaka lazima tunajipanga na tunajaribu kuboresha mwaka hadi mwaka. Na sasa hivi kwa taarifa ambazo tunazosikia katika vyombo vya habari kwamba uwanja tangu jana umekwisha jaa, ni full. Kwa hiyo Simba ni watu ambao wanatekeleza ahadi zao vizuri. Simba ni watu ambao wanasherekea sherehe zao vizuri. Zoezi lenyewe linajulikana. Zoezi la kwanza ni utambulisho kwa wachezaji wetu ambao tumesajili kwa ajili ya kuja kumfanyia kazi mwenzetu yule tarehe 16. Nikikutajia naweza nikakutajia wawili watatu ambao tunaweza tukajua kabisa kwamba safari Simba itakuwa si ya mchezo. Wa kwanza ni Soya, wa pili yule Mwarabu ambaye tulimsajili kutoka Kenya kule, lakini goalkeeper wetu ambaye wewe mwenyewe umeona siku za nyuma amefanya nini kuisaidia Taifa Star. Taswira zenyewe ni nzuri kwa sababu mwalimu ndio atakayekwenda kuwapanga wote. Sisi wote ambao waliosajiliwa katika msimu huu wote ni wazuri. Lakini kingine tunakwenda kuboresha vizuri, tunakwenda kufanya kazi ambayo benchi la ufundi la Simba limechakata vizuri mchakato wa kwenda kuisaidia Simba katika mwaka huu. Neno la mwisho la kuambia wapenzi na wana Simba kwa ujumla, wao wawe na furaha hasa katika siku hii ya leo na siku ambazo zinazokwenda, na safari hii Simba iwe isiwe tunaua mtu.
Anaitwa Mwana Kaenze. Kwa msimu mpya huu hapa iko vizuri, ni kitu ambacho tutaenda kuona cha utofauti kama tulivyoona hapo mwanzoni, utambulisho wa jezi, yani vitu tofauti tofauti vimetokea toka tumeanza kuangalia misimu mingine kabla. Huu ni msimu ambao umekuwa na utofauti. Kwa hiyo na imani hata leo kwenye Simba Day kuna vitu vingi sana tutaviona vya utofauti. Kuna surprise nyingi. Kuna wachezaji ambao walishawahi kutikisa Afrika na mambele Ulaya, tutawaona wakiwa wageni waalikwa. Kuna wachezaji wengine ambao tumeambiwa itakuwa surprise kwenye utambulisho wao. Yawezekana tukamwona Feitoto, Okello. Kwa hiyo wachezaji kama hao tunaweza tukawaona. Kwa hiyo ikawa surprise, ikawa tofauti na misimu mingine tulioiona. Na kuna wapya kwenye wazamani ambao tumeshawaona na wamefanya vitu, wameongezewa sasa vitu. Kuna Elie Mpanzu, Kibisawala. Yani ina maana msimu huu atakimbizwa kila sehemu. Watu yani ni mchaka mchaka. Kwa ukirudi katikati pale Neo Maema, Fundi, Kagoma katikati, yani anagoma. Yani toka alipewa jina kutoka Kigoma hadi sasa hivi yeye ni mtu wa kugoma tu kwenda. Ukitaka kwenda na mali anagoma, anasema uendi. Kwa hiyo ina maana kuna vitu vipya, kuna Mohamed Bajaber pembeni kule, Alassane Kante baba, yani kila sehemu ni mashine.
Unamsahau Alassane Kante.
Yani ukigusa ni waya, ukigusa umeme.
Ukifika kule mbele unakutana na kina Jonathan Sowah.
Yani kila sehemu ni shida. Yani msimu huu ni kwamba sisi tumejipanga. Huyu mtani kaishatusumbua kidogo hapa miaka kadhaa hii hapa iliyopita. Sasa msimu wake tumesema kwamba imeisha kutamba, misimu iliyofuata ni ya kwetu na ndio tunaenda kumtandika. Yani Yes alitupiga 5 akasema atakuwa anatupiga zaidi ya hizo. Sasa sisi tunaanza kumtandika yani kuanzia 10. Yani akijichanganya tu anakula 10, akijichanganya anakula 10. Yani kila msimu tunataka tumwandalie dozi yake, na wametaka kichwa na tumekiandaa. Kwa mwisho wa kuambia, mimi naomba tu mashabiki kwa msimu huu hapa kwamba wazidi kuwa wanaingia viwanjani mapema, wao wanakuja kama ni mabandani, kama huko mbali na mabanda kama nilivyo mimi sasa hivi hapa. Nataka yani moja kwa moja niondoke nielekee kwenye banda ili kuendelea kuangalia sherehe za Simba Day. Kwa hiyo msimu huu sio wa kupoa, yani unatakiwa, yani unasikia kwamba leo mechi ya Simba imepangwa saa 10, wewe saa 4 unatakiwa wewe tayari umeshahitimu wapi, bandani au uwanjani. Kwa mfano kama leo hii hapa saa 12, mimi hapa saa 7 naondoka naelekea bandani. Kwa hiyo ni msimu wa kuwahi. Yaani cha kuambia ni msimu wa kuwahi, sio msimu wa kupoa. Unatakiwa unawahi, unaangalia kwanza matukio kila mechi, na imani Simba msimu huu itakuwa na matukio tofauti tofauti. Mimi siogopi. Na leo yani swala la miogo na karanga watu tulioandaa hatutumii kwa Gor Mahia. Yani tunataka kuja kutumia ndani ya tarehe 16, kuanzia 16 na kuendelea ndio tutatumia miogo yetu. Yani kwa leo tunatunza.
Ni balance. Sawa, lazima tufanye kitu cha utofauti.
Majina yangu naitwa Abula Mseveni sana maeneo ya Barcelona hapo. 26 kwa sisi wana Simba, nadhani kwa msimu huu tutakuwa tunaupiga mwingi kulingana na usajili ambao tumeufanya. Ni usajili mkubwa sana ambao hujawahi kufanyika Tanzania hapa. Pia wenzetu tulikuwa tunadeshi baadhi ya wachezaji afu wanajaa, kumbe sio wale wenyewe ambao tulikuwa tunawahitaji. Tunakuja tunachukua wachezaji wengine kama Hasani Barakonte wameingia kwenye timu kulingana na yule Mwarabu yupo, tukiongezea na kina Mpanzu. Na pia Tanzania hapa goalkeeper anayetokea Simba na anakuwa Tanzania 1, kama goalkeeper wetu ambao mnamuona sasa hivi ni Tanzania 1. Alikuwepo Tanzania 1 mwingine, sasa hivi hayupo, anachoma mbao ndefu. Ukiwa Simba lazima uwe Tanzania 1. Nchi yote inategemea magolikipa kutoka Simba. Tunatoa magolikipa wazuri wanakuwa Tanzania 1, na kulingana na hii sherehe yetu ya Simba Day sasa hivi nadhani tuna misimu kama 16 hivi wenzetu wanaiga. Nadhani mliona hata juzi utambulisho wetu wa jezi ilitokea kitu ambacho haijawahi kutokea. Najua msimu unaokuja wenzetu, kwa kuwa sisi ndo tunafungua njia, mtashangaa na wenyewe wataenda Mlimani City, wataenda wapi, watafungua na wenyewe kama hivi. Sisi msimu unaokuja tunakuja na kitu kingine kigeni mbele ya watazamaji na wapenzi wa soka nchini hii. Simba kupoteza mara 5 mfululizo sio ajabu, kwa sababu hata sisi wenyewe tulishawahi kufanya mambo kama hayo, lakini Yanga wameshinda mara 5 mfululizo, lakini hawana raha. Simba vitu vyao wanavyofanya ndio vinakuwa na amsha, yani watu wanakuwa na hamu ya kuitazama Simba. Mpaka sasa hivi wachezaji wetu tumewaficha, hawajawahi kuonekana toka wametoka kwenye pre-season Misri, wako nchini, lakini wenzetu wako hapa nchini wanatamani kuwaona, yani wanakuwa na ile shauku ya kuitazama Simba, ingawa tumekuwa wanyonge kwenye hizi siku ngapi ngapi ambazo zimepita nyuma, lakini watu wanakuwa na hamu ya kuitazama Simba. Ambao tunao sasa hivi ni usajili mkubwa sana. Twende tu tukiwa kifua mbele, tunajua tunashinda kuanzia goli 4 kuendelea. Na pia mpaka sasa hivi tupo nje ya muda kulingana na siku hii ya Simba Day. Ni siku kubwa sana kulingana na, yani inazidi hadi siku ya sikukuu, yani sikukuu ya Simba. Mpaka sasa hivi tuko nje ya muda, ingetakiwa sasa hivi tuwe kwenye vibanda umiza tunatazama kile kitu ambacho kinaendelea. Na wasio wana Simba wenzangu, mpaka sasa hivi tuko nje ya muda, yani isingekuwa nyie mpaka sasa hivi tungekuwa kwenye vibanda.
Asante sana brother.